Kwa kuwa ameamua kununua usafiri kama ndege, private jet na helicopter, manake hapo inamrahisishia yeye hata anapokuwa na watu wengi, madansa, yani crew yote ya kwake, anapokuwa ameenda nao wamepanda usafiri mmoja, inakuwa ni jambo rahisi. Kwa mfano ya anaweza kwa mfano kama kipindi ambacho alikuwa hajanunua hizi ndege mbili ambazo zinaingia mwezi huu, anaweza akawa anahitaji labda kusafiri na crew nzima, lakini kwa sababu tu ya usafiri na gharama hawezi kwenda nao, inabidi aende na watu wachache kwa sababu ya kuogopa gharama.
Mwana has_billion, jana majira usiku Barnaba alishuka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitokea Afrika Kusini ambapo alikuwa yeye pamoja na crew nzima ya WCB. Kuna ambao tulijua labda Barnaba anashuka sio yeye bali anashuka ndege, lakini kwa bahati nzuri tukaona pia msanii akawa ameshuka. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na ndege ambao DiamondPlatnumz yeye amezinunua kuanzia helicopter lakini pia private jet. Na siku ya jana pia miongoni mwa vitu ambavyo Barnaba aligusia, alisema Diamond ana mambo mengi sana, ana manage vitu vingi sana ikiwemo ndege na vitu vingine, wasanii, kampuni, ofisi. Hivyo niko na Chandaro, Nabii Chandaro, mmoja kati ya watu ambao wanasafiri sana lakini pia anaelewa hivi vitu kuliko vile ambavyo mimi naelewa. My brother pia from another mother, and once again napiga naye story.
Ah, kwema sana, kwema.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
By the way, nimeanza kuzoea maana mwanzoni nilikuwa naogopa sana.
Hakuna shida, hakuna shida.
Diamond amenunua ndege, umekuwa ukisafiri sana. By the way, usafiri wa anga ukoje?
Kwanza usafiri wa anga umetulia, ni usafiri ambao ni mzuri sana. Ya, ni mzuri sana.
Kwa sasa moja ya story kubwa sana ni ya kijana wako Chibu Dangote, DiamondPlatnumz kununua helicopter, private jet na vitu vingine. Picha gani unakuwa nao kuona vijana wenu wapambanaji wanafikia hizo level?
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kuwa napoona vijana wa Kitanzania wanafikia level za kumiliki kama ndege, helicopter, private jet, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua hao pia ni mafanikio. Na pia unajua hivi vitu vinarahisisha transport. Na kingine najifunza kwamba hapo sasa Diamond atakuwa amepiga hatua. Atakuwa amepiga hatua kwa namna gani? Kwa namna hii kwamba ameona kabisa kwamba akiwa na usafiri wake kama private jet na hiyo helicopter vitamfanya yeye na crew nzima kurahisisha nini mipango yao ya safari. Kwa mfano, pia huenda amepiga hesabu za gharama anapokuwa anasafiri kutumia ya ndege, yes, public, lakini ameona kwamba kumbe akiwa na usafiri wake kama ndege vitakuwa vinamsaidia au vinamrahisishia hata anapokuwa na timu ya watu wa WCB kwenda huko anakokwenda kwa ajili ya kazi au kwa ajili ya kupeleka taarifa fulani au kwa ajili ya kazi tu, kazi zao, inawarahisishia sana.
Kwani kwenye inawezekana kwenye hiyo issue ya timu ambayo umeizungumza, labda Diamond anapotoka Tanzania na kwenda kuperform Dubai, inawezekana kitendo cha yeye kwenda yeye labda na kameramani tu na bodyguard ama manager, huenda ni kwa sababu ya kukwepa pia gharama.
Pia naweza nikasema gharama kwa sababu gani? Kwa sababu pia unapomchukua kameramani, director na watu mbalimbali, inabidi pia uangalie nini ni nini unapata kule, ni nini unapata kule. Sasa unapokuwa umepiga mahesabu ya transport ikawa inakuumiza wewe, inabidi ushuke. Sasa basi, kwa kuwa ameamua kununua usafiri kama ndege, private jet na helicopter, manake hapo inamrahisishia yeye hata anapokuwa na watu wengi, madansa, yani crew yote ya kwake, anapokuwa ameenda nao wamepanda usafiri mmoja, inakuwa ni jambo rahisi. Kwa mfano ya anaweza kwa mfano kama kipindi ambacho alikuwa hajanunua hizi ndege mbili ambazo zinaingia mwezi huu, anaweza akawa anahitaji labda kusafiri na crew nzima, lakini kwa sababu tu ya usafiri na gharama hawezi kwenda nao, inabidi aende na watu wachache kwa sababu ya kuogopa gharama. Lakini sasa hivi Mungu amemsaidia, mimi nampa hongera sana.
Na kuna baadhi ya watu ambao wanamponda sana pia.
Kwa nini unajifanya unaweza kununua ndege, unanunua ndege? Hii inakaa vipi?
Mimi unajua, mimi huwa napenda tu kuweka mambo wazi. Mimi kama mtumishi huwa napenda kuweka mambo wazi kwamba unajua, saa zingine nimejifunza kwamba unapofanya vitu vya mafanikio au hapa mimi na Bichandaro hapa nije ninunue helicopter sasa hivi, wataniponda, wataniita majina mengi. Kwa hiyo nakwambia hivi, watasema wewe ni mpigaji, watasema wewe ni tapeli.
Freemason, mwizi.
Kwa haya maneno ni maneno ambayo yapo, tunashinda nayo haya maneno yapo, tunaambiwa kila siku. Tunaambiwa kila siku. Kwa hiyo mimi niseme tu Watanzania, unapoona mwenzako amefanikiwa, hususan hawa waimbaji, marafiki walioko karibu na Diamond, wala usiwe na wivu. Mshukuru Mungu. Kwa nini? Unapomshukuru Mungu na wewe anakuinua. Unapoona mwenzako ameinuliwa, huna sababu ya kuanza kuongea maneno mengi. Kwa sababu gani? Nimejifunza kitu kimoja, ya mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Lakini pia niseme kwamba kitu kimoja kwamba Diamond pia kuna watu ambao wako chini yake. Wako chini yake ambao wanakula kupitia yeye. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hawa ambao wanamuponda, wanaongea mambo mengi, mimi niombe kama mtumishi, msimuongelee vibaya. Sio vizuri.
Bwana, lakini vipi kuhusiana na swala la mwanzoni wakati anakuja na Rolls Royce, nakumbuka kuna watu pia walikataa. Unahisi yeye anatoa wapi pesa? Anakuwa na nguvu ya aina gani mpaka anunua hivyo vitu wakati wengine wasanii wengine wapo tu home
Unajua kwanza swala la Diamond, Diamond amewekeza, ni mwekezaji. Mimi nafikiri nje ya kuwa na media kama radio au television, Diamond ana vitu vingi vya kufanya.
ambavyo maybe hatuvioni, ambavyo huenda hatuvioni?
Yaani unajua ni nini? Kuna saa zingine mimi naweza nikasema hivi kwamba kuna vitu ambavyo Diamond anavifanya sisi hatuvioni, si kweli? Kwa sababu pia ana connection. Ogopa sana mtu mwenye connection, maana ana connection kila nchi. Karibia kila nchi ana connection. Kwa mtu ambaye ana connection kila nchi, anakutana na watu tofauti tofauti. Na wale watu anaokutana nao wengi wao ni watu ambao wanamsupport kimawazo, kiuchumi au kivyovyote. Sasa ukianza kujaji kwamba pesa anatoa wapi, anafanya kazi anajituma. Anafanya kazi anajituma.
Ungepata nafasi ya kupiga naye story mara baada ya kusikia hii story ya kununua helicopter, ukasikia story ya kununua private jet, na ukasikia pia maneno ya wapigaji wanaompiga pia, what is your take? Ungesemaje?
Mimi nafikiri nikipata nafasi ya kukutana na Diamond, cha kwanza nitamshukuru kwa kumpongeza kwamba Mungu akusaidie sana, yale unayoyafanya yawafikie na wengine. Kwa sababu nakumbuka kipindi Makonda alipokuwa mkuu wa mkoa, kipindi miaka ile kuna issue ilitokea tatizo la watoto kutindikiwa ubongo. Alitoa pesa. Na pia Diamond naweza kusema ana mchango mkubwa kwenye taifa la Tanzania. Nikikutana naye nitamwambia kwamba aendelee kupambana vile viwango ambavyo angetamani kufika afike, lakini pia asisahau kusaidia wengine. Nikikutana naye nitamwambia asisahau kusaidia wengine.
Kakake Romy Jones jana aliandika waraka mrefu sana ambao ulikuwa unaelezea namna alivyosaidia baadhi ya watu, lakini hawana shukurani, wanamtukana. Akamwambia, kaka, wekeza pesa zote kwako, achana na hao watu kwa sababu wanakupotezea muda. Wewe unamwambiaje Romy Jones?
Unajua ngwani wametenda wema usingoje shukurani. Tenda wema usingoje shukurani. Mimi naweza nikasema kwamba asivunjike moyo. Kutoa ni moyo, kutoa ni moyo. Hakuna mtu anayetoa kwamba kile kitu hakimuumi. Na pia kwenye Bible inasema kwamba kile kitu unachokitoa ambacho kinakuumiza wewe ndio kina baraka. Yaani mimi hapa sasa hivi mtangazaji, nikikufanyia kitu ambacho kinaniumiza mimi cha kukubariki wewe, hicho maana yake nitavuna. Lakini ukimsaidia kitu mtu ambacho hata wewe mwenyewe unaona hiki kitu hakina maana. Yes. Kwa hivyo.
Mwanasbilioni, una lipi la kuzungumza by the way, kwa sababu pia maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja anazungumza anavyojua. Nimelazimika kuongea na watu ambao kidogo at least wanafanya safari za nje ya mipaka ya Tanzania most of the time, na atupe experience ya gharama na vitu vingine. Kwanza issue ya crew, ukiachana na crew, ukiwa unasafiri kuna limitation ya vitu vya kubeba au huwa inakuwaje?
Ndio. Kwa sababu kwa mfano kama unatoka hapa unaenda unasafiri labda unaenda South Africa au nchi ya jirani Kenya au unaenda Uganda au unaenda Amerika, kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie. Kwanza pale airport kuna vipimo, kuna kiwango cha nguo.
Sio kwamba unaweza ukabeba tu nguo zote unazotaka wewe. Hapana, wanakuwekea limit. Wanakuwekea limit, na sio wewe tu, wasafiri wengi ambao utakuwa unaenda nao mle wanakuwekea limiti ya nguo ambazo utazibeba. Huwezi kusafiri na kila kitu kama ambavyo unaweza kusafiri labda na basi, labda unataka kusafiri labda na nguo zote. Wengine unajua wengine kwenye basi hizi kama za kwenda Arusha, Dodoma au Mwanza, anatamani safiri labda na mtungi wa gesi. Unacheka eh? Unacheka eh? Anatamani kusafiri na mtungi wa gesi, umeona, ili labda ampelekee mtu zawadi. Kwa hiyo sasa kwenye ndege hiyo haiwezekani. Kwenye ndege kuna limit. Yes.
Mwana ni wale ambao hatujapanda lazima tuulize kwa undani kidogo. Mimi ambaye sijasafiri safiri na nilikuwa nalazimika pia kumuuliza aweze kunipa picha halisi. Kwa hiyo tunapomwona Diamond akiwa na watu wachache ama yuko yeye na bodyguard au manager, sometimes kumbe alikuwa hapendi tu kusafiri hivyo.
Ya, naweza nikasema ni kweli ulichokiongea, labda niunge ni, yes, ya. Sasa imefika muda sasa wa yeye kutembea kifua mbele pamoja na crew nzima. Ya, kumbe inaonekana kwamba kilichokuwa kinamfanya kwamba asisafiri na watu wote, crew yake yote, ni gharama ya transport. Kwa hiyo sasa hivi itamrahisishia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.